Hesabu zimekuwa changamoto kwa watu wengi sana, na hapa sizungumzii hesabu za darasani tu, hata hesabu za kawaida katika maisha ya siku kwa siku. Mtu anaweza kupata changamoto kujumlisha au kugawanya namba za kawaida kabisa bila ya kutumia kikokotoo, almaarufu kama calculator. Kama unatazama video hii, nina uhakika wewe ni mtu mwenye uelewa mkubwa sana, hivyo unafahamu kuwa calculator hazikuwepo tangu kuanzishwa kwa dunia. Lakini pia nadhani unafahamu kuwa tangu miaka ya zamani watu walikuwa wakifanya mahesabu, kwani hata baadhi ya kanuni za hesabu zinazotumika hivi sasa ziligunduliwa na watu kutoka miaka ya zamani sana, kipindi ambacho hakuna kifaa hichi. Sasa je, watu hao walikuwa wakitumia njia gani kufanya mahesabu? Na ni nani alianzisha kifaa hiki chenye msaada mkubwa sana hivi sasa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Amani Saidi Kilo, ili tuweze kufahamu kuhusiana na calculator. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Ugunduzi wa kalkuleta bila shaka ni mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu wa mahesabu, hivyo si suala ambalo lilitengenezwa na binadamu mmoja au kutokea kama muujiza ndani ya usiku mmoja. Vichwa vya watu wengi sana vilihusika hadi ugunduzi huu ukakamilika. Kwa hiyo wacha nikupeleke katika hatua kadhaa za kalkuleta mpaka kufikia hapa tulipo leo. Namba 1. Abacus. Hii ilikuwa ni ubao maalum uliokuwa na shanga zilizokuwa zinahamishika ili kuweza kukamilisha hesabu iliyokuwa inatakiwa. Uvumbuzi huu wa kwanza ulirahisisha zoezi la kuhesabu, ambapo hapo kabla watu walikuwa wakitumia matunda na vitu vingine ili kupata idadi fulani na kufanya hesabu kama kujumlisha au kuzidisha. Wanahistoria wanataja kuwa kalkuleta ya abacus ilitumika karibia miaka 2000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo huko katika Misri ya zamani. Kalkuleta hii iliundwa kwa vijiti na shanga ndogo ndogo zenye umbo la mpira. Nchi nyingi kama vile Japan, China na India bado zinatumia abacus. Nadhani ukiitazama kalkuleta hii unaona kabisa inafanana na zile ambazo watoto wanatumia mashuleni. Namba 2. Kalkuleta ya Schickard. Mnamo mwaka 1623 kulikuwa na kalkuleta ya aina nyingine ambayo ilivumbuliwa na mwandishi wa Kijerumani aliitwa William Schickard. Licha ya kuwa na uwezo wa kujumlisha na kutoa, kikokotoo hiki kiliweza pia kukokotoa hesabu za kuzidisha na kugawanya, sifa ambayo kalkuleta ya abacus ilikosa na ikawa ikileta makosa mengi wakati wa hesabu za namna hiyo. Hili lilikuwa ni toleo fulani linalofanana kwa mbali na abacus, japo haikuwa kwa asilimia kubwa. Ingawa kalkuleta hii iliweza kufanya hesabu za kugawanya na kuzidisha, bado ilidaiwa kuwa na makosa fulani wakati wa kufanya hesabu. Namba 3. Kalkuleta ya Pascaline. Hii ndiyo inatajwa kuwa kalkuleta ya kisasa inayokubalika na wengi. Inatajwa kuwa mfumo wake ndio unaotumika mpaka hivi sasa. Ubora wake ulifanya mvumbuzi wa kalkuleta hii kutambulika kama mvumbuzi wa kalkuleta duniani. Okay, tusiende kasi sana, wacha tuanzie mwanzo. Mnamo mwaka 1642, mtaalamu wa hisabati na fizikia aliyetambulika kwa jina la Blaise Pascal alivumbua mfumo wa kalkuleta ya kisasa zilizoweza kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya kwa usahihi na kwa uharaka zaidi kuliko kalkuleta za awali. Mfumo wake ndio ulioboreshwa na kutumika katika kalkuleta za hivi sasa. Ilipofika mwaka 1671, kwa kuchukua mawazo kutoka kwenye mfumo wa kalkuleta ya Pascaline, mwanahisabati na mwanafalsafa wa Kijerumani aliyeitwa Gottfried Wilhelm von Leibniz alikuja na kalkuleta iliyofahamika kama Leibniz au Step Reckoner. Kalkuleta hii ilikuwa na uwezo wa kufanya hesabu nyingi kwa wakati mmoja, tena kwa kurudia rudia bila kuleta makosa. Baada ya ugunduzi huo ambao unatajwa kuwa mwanzo wa kalkuleta za kisasa, maboresho yote ya kalkuleta yaliyofanywa yanaendana sana na mfumo huu wa Blaise Pascal. Baada ya ugunduzi huo ambao unatajwa kuwa mwanzo wa kalkuleta za kisasa, maboresho yote ya kalkuleta yaliyofanywa hayajaenda mbali sana na mfumo wa Blaise Pascal, zaidi ya uboreshaji mdogo tu unaohusu kalkuleta kuendana na teknolojia iliyopo. Kutoka kalkuleta ya kushika kwa mkono, hivi sasa unaweza kuipata kalkuleta kwenye vifaa mbalimbali kama vile simu, kompyuta mpaka mitandaoni, yani online. Licha ya uwepo wa wagunduzi kadhaa, jina Blaise Pascal linatajwa kwa heshima pale mada ya ugunduzi wa kalkuleta inapojadiliwa, na kutokana na hilo, wacha tumfahamu kidogo. Blaise Pascal Alizaliwa huko Clermont nchini Ufaransa mnamo Juni 19 mwaka 1623, mtoto wa baba aliyekuwa mtoza ushuru katika eneo hilo. Mzee Pascal, ambaye ni baba yake Blaise Pascal, alitambulika Clermont yote kwa cheo cha hakimu, ukiachilia mbali kutoza ushuru. Familia ya mwanaume huyu ilikaa Clermont kwa miaka 8 tu, na ndipo mnamo mwaka 1631 walihamia Paris, Ufaransa. Mpaka wakati wanahama, kijana Blaise alikuwa ameshaonyesha uwezo mkubwa wa akili. Uwezo wake wa kuchanganua mambo na kutenda ulionekana kuwa tofauti sana. Kwa kulitambua hilo, Blaise Pascal aliwekwa nyumbani ili kuhakikisha kuwa hana kazi nyingi, na muda wake wote alitakiwa kutekeleza jambo moja muhimu ambalo ni kusoma. Somo aliloelekezwa kusoma muda wote na baba yake ambaye alimletea mkufunzi nyumbani lilikuwa ni somo la kujifunza lugha, na hakupaswa kujumuisha masomo mengine. Akiwa mtoto wa nyumbani mwenye akili na uwezo mkubwa, alizidi kutamani na kukuza shauku juu ya mambo mengi sana. Akiwa na umri wa miaka 12, Blaise Pascal alianza udadisi juu ya jiometri. Alianza kumuuliza mwalimu wake aliyekuwa akimfuata kumfundisha nyumbani, na alipopata ufafanuzi, aliomba kufundishwa somo hilo. Alipofikia umri wa miaka 14, Blaise Pascal alikuwa akialikwa kwenye mikutano ya kila wiki ya wanajiometri wakubwa nchini Ufaransa kama vile Rouvelle, Mersenne, Maidorge na wanajiometri wengine. Uwezo wake na namna ya kufafanua mambo magumu ya jiometri ulizidi kuwakosha wengi. Alizidi kufanya vumbuzi za vitu mbalimbali na hadi kufikia mwaka 1641, akiwa na umri wa miaka 18, alivumbua kalkuleta ya kwanza ya kisasa ambayo mfumo wake ndio unatumika hadi leo. Mnamo mwaka 1642, Blaise Pascal alinunua kalkuleta aliyokuwa ameivumbua yeye mwenyewe, kalkuleta aina ya Pascaline, na kumpa baba yake aliyekuwa mkusanya ushuru wa Ufaransa ili imsaidie kukokotoa hesabu za ushuru. Ugunduzi wake uliwezesha wavumbuzi wengine kuboresha teknolojia hiyo hadi kufikia hivi sasa tunapoweza kupata kalkuleta kwenye vifaa mbalimbali vya kidijitali. Baada ya ugunduzi huo, alizidi kutambulika katika sehemu mbalimbali za dunia kwa uwezo wake wa ajabu. Japo aliwahi kusoma masomo ya dini na masomo mengineyo, Blaise Pascal aliishia njiani na hata hakuweza kuendelea nayo. Na huyu ndiye anayetajwa kuwa mgunduzi wa kalkuleta duniani. Blaise Pascal alifariki Agosti 19 mwaka 1662 huko mjini Paris kwa kile kinachodaiwa kuwa athari za mwilini mwake zilizotokana na kusoma sana. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.